This is BMTV online channel.
Nimekuja Tunduru kuwaomba ndugu zangu wa Tunduru, Oktoba 28 mnapokwenda kupiga kura, na waomba mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, uwanja huu, kiwanja hiki inaweza kuwa ni mara ya sita, mara ya saba nasimama hapa kuzungumza na ndugu zangu wa Tunduru. Nakumbuka wakati nilikuwa na kijana wangu hapa, alikuwa katibu wetu na alikuwa mgombea wetu, na naamini alishinda, lakini alidhulumiwa. Sasa ni marehemu Mazee Rajabu Mazee, ambaye pia alikuwa mkurugenzi wangu wa mambo ya ulinzi na usalama ndani ya chama. Tumefanya siasa Tunduru na nimetembelea maeneo mengi na nimelala katika vijiji vya Tunduru. 2015 ilitokea kadhia ndani ya chama, nimeshaieleza, lakini katika mkutano wa hadhara nilikuwa bado sijaieleza. Ndugu zangu, wakati wa kutafuta katiba mpya, na kama mnavyojua Tunduru, sisi chama cha CUF 2001 tuliandamana kudai katiba yenye misingi ya demokrasia. Hakuna chama cha siasa kilichoandamana kudai katiba yenye misingi ya demokrasia. Na maandamano hayo yalikuwa baada ya uchaguzi wa Oktoba 2000 na baada ya uchaguzi huo kuvurugika sana Zanzibar, na kila mmoja alisema umevurugika. Tukapanga kufanya maandamano ya amani kudai katiba mpya, kudai tume huru ya uchaguzi, kudai utawala bora na kudai uchaguzi wa Zanzibar urejewe baada ya kuundwa tume huru ya uchaguzi. Lakini 2015 palikuwa na mchakato ulioanza toka 2014, mchakato wa kupata katiba mpya. Rais Kikwete alianzisha mchakato huu, na kwa kweli tulifarijika sana na rasimu ya katiba iliyoandaliwa na tume ya Jaji Warioba. Vyama vyetu vilivyokuwa katika baraza la katiba au bunge la katiba, tulianzisha umoja wa katiba ya wananchi, UKAWA, na jina la UKAWA nililitoa mimi. Madhumuni ilikuwa ni kwamba tuunge mkono juhudi kutetea rasimu ya katiba iliyotokana na maoni ya wananchi wenyewe. Rasimu ya katiba ya Jaji Warioba tuitetee ndani ya bunge la katiba, na tulifanya hivyo. Baadaye wenzetu wa CCM wakawa wameazimia kabisa kwamba kuiweka kando mambo ya msingi yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba, ambayo pendekezo lake moja lilikuwa tuwe na mfumo wa muungano wa serikali tatu. Baada ya kuona kwamba wenzetu wanayaweka kando mambo hayo, na kwa nini tuliunga mkono sana rasimu ya katiba ya Jaji Warioba? Tuliunga mkono rasimu ya katiba kwa sababu ndani ya katiba iliwekwa misingi ya kupambana na ufisadi na rushwa iliyokithiri ndani ya nchi yetu. Kwa sababu mojawapo ya kuanzisha UKAWA ilikuwa kuunga mkono rasimu Ya katiba ya Jaji Warioba yenye misingi imara ya kupambana na ufisadi na rushwa. Tulipoona kwamba CCM hawaiungi mkono rasimu hiyo, wanataka kutuburuza kupitisha kitu ambacho hakiendani na rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, tukasema sisi tunatoka. Tulipotoka tukaamua kushirikiana, tushirikiane kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuliamua kushirikiana, lakini Chadema katika ushirikiano huu kuanzia serikali za mitaa wakautumia kwenda kwenye maeneo ambayo sisi tuna nguvu, kwenda kuwarubuni viongozi wetu wagombee serikali za mitaa kupitia chama cha Chadema. Tulilizungumza hili tukasema hili litatuletea shida, lakini tukaendelea kushirikiana. Tukasema tushirikiane mpaka tufikie uchaguzi mkuu wa 2015. Katika ushirikiano huo mimi niliweka azma ya kugombea urais, niungwe mkono na vyama vya Ukawa. Lakini hata kabla hatujafikia utaratibu wa kuteua wagombea, nadhani ilikuwa mwezi Februari 2015, tulikuwa na kikao cha Ukawa Zanzibar. Kabla ya kikao hicho kufanyika, aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad akamwita Freeman Mbowe wakutane Zanzibar. Freeman Mbowe akaniuliza, Maalim kaniita, sijui kaniitia nini. Mimi nilikuwa sina taarifa kama katibu mkuu wangu kamwita mwenyekiti wa Chadema. Nikamwambia nenda kamsikilize. Alipokwenda kumsikiliza, Seif Sharifu alimueleza Mbowe kwa taarifa alizonazo CCM hawawezi kumteua Edward Lowassa kuwa mgombea wa urais. Unaonaje Mbowe tukamkaribisha kwenye vyama vyetu hivi vya Ukawa? Mbowe katika kipindi hicho alikuwa na msimamo, akasema kwamba hawa CCM hawaaminiki, tutakuwa tumefanya makosa makubwa. Lakini pia akatambua au akabaini kuwa chama cha CUF katibu mkuu wake hana nia ya kuweka mgombea wa urais kwenye uchaguzi wa 2015. Kwa hiyo tulipokutana katika kikao cha Ukawa cha pamoja, Freeman Mbowe akapendekeza kwamba tuwape Chadema nafasi ya kuteua mgombea urais, na kwamba ikiwa tutashinda kama Ukawa, basi Chadema waweze kutoa pia waziri mkuu. Seif Sharifu akamuunga mkono Mbowe, akasema hata huko Zanzibar chama ambacho kinatoa rais ndicho kinachoteua makamu wa pili wa rais ambaye ndiyo kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya baraza la wawakilishi, kama vile waziri mkuu alivyo kiongozi wa serikali ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nikamweleza katibu mkuu, nikamweleza Freeman Mbowe, sasa ndugu zangu, nyie Chadema mnataka mtoe mgombea urais na pia mtoe waziri mkuu. Sasa sisi wengine hapa katika Ukawa mnataka tuwe wasindikizaji? Kwa hiyo hatukufikia muafaka katika hilo. Sisi tukaendelea kujipanga kama chama. Vijana wangu wakurugenzi wakasisitiza kwamba Na mimi nichukue fomu na nitangaze nia ya kugombea urais. Tukafanya hivyo. Sasa kwa bahati mbaya, kumbe lile lilikuwa ni jambo ambalo katibu mkuu wangu hakulipenda. Lakini vile vile miongoni mwetu sisi ambao tulikuwa wagombea, Dr. Slaa alikuwa anagombea upande wa Chadema, Dr. George Kahangwa alikuwa anagombea upande wa NCCR Mageuzi, na mimi upande wa CUF. Baada ya mvutano sana, tukaona tukae sisi wagombea. Nikawakaribisha wagombea wenzangu ndani ya nyumba yangu, waje nyumbani tulijadili. Baada ya mjadala tukakubaliana kwamba kwa kuwa Chadema mnaonekana mmejipanga vizuri, basi Dr. Wilbrod Slaa awe mgombea wa Ukawa. Sisi wagombea tumekubaliana hivyo nyumbani kwangu. Katika mazungumzo haya Dr. Slaa akanieleza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipokuwa unatangaza nia ya kugombea urais ulisema ndani ya CCM mafisadi wakubwa ambao wanapaswa kuwa ndani ndio wanakwenda kuchukua fomu za kugombea urais. Akaeleza kwamba yeye Mwembe Yanga alipokuwa anataja orodha ya mafisadi, Edward Lowassa alikuwa namba 1. Kwa sisi tumekubaliana kwamba Dr. Slaa ndiyo awe mgombea urais. Wakati tumekubaliana hivyo, kumbe Freeman Mbowe ana mpango mwingine, amebadilika, kabadilisha gia hewani. Ana mazungumzo na Edward Lowassa ili Edward Lowassa awe mgombea wa Chadema. Akasema sisi tunahitaji tu mtupe Chadema nafasi ya kutoa mgombea urais, lakini nani atakayekuwa mgombea urais, hilo litakuwa ni swala linalohusu Chadema. Hatimaye wakawa wamemteua Lowassa kuwa mgombea urais. Ndugu zangu wa Tunduru, nilipata wakati mgumu sana kwenye majukwaa ya siasa. Dr. Slaa ameenda ameeleza orodha ya mafisadi, list of shame alivyoita mwenyewe kwa Kiingereza. Namba 1 ni Edward Lowassa. Tumeanzisha Ukawa kwa sababu rasimu ya katiba ya Jaji Warioba imeweka misingi imara ya kupambana na ufisadi. Sasa itakuwaje sisi ambao tulikuwa tunasema kwamba tutapambana na ufisadi, tunaiunga mkono rasimu ya katiba kwa sababu ina misingi mizuri ya kupambana na rushwa na ufisadi, sasa tuweze kwenda kwenye majukwaa? Nije Tunduru niseme kamanda wa kupambana na ufisadi ni Edward Lowassa. Nije Tunduru niwaambie ndugu zangu wa Tunduru, Lowassa ngangari, na nyie mjibu ngangari. Nani kamanda wa kupambana na ufisadi? Edward Lowassa. Ndugu zangu, hilo lilikuwa gumu. Jamaa zangu wa Pwani wana mtindo wao wa kusema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini mzigo huu wa kusema kwamba Lowassa ni kamanda wa kupambana na ufisadi, hata Mnyamwezi mimi ulinishinda. Kwa hiyo ndugu Ndugu zangu, nilipata wakati mgumu, nikaamua kwamba kwa sababu najua katibu mkuu wangu anamuunga mkono Lowassa, tayari muda umeshapita. Nikasema najiuzuru nafasi yangu, lakini naendelea kuwa mwanachama na kadi yangu nimeikatia mpaka 2020, nimeshailipia ada za kila mwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, sikushiriki katika uchaguzi, na nikawaeleza CCM katika uchaguzi wa 2015, CCM ina wagombea wawili. Ina mgombea rasmi Dr. John Pombe Magufuli na ina mgombea asiyokuwa rasmi wa Chadema Edward Lowassa. Hata mganga wao alikuwa mmoja, mchungaji kutoka Nigeria. Walikuwa na mganga mmoja. Nikawaambia hawa wote ni wa CCM. Nikatukanwa sana, fitna ikajengwa, lakini hatimaye baada ya uchaguzi Edward Lowassa akarudi nyumbani. Tena karudi CCM wakati Freeman Mbowe yuko mahabusu. Hakuchukua hata muda kusema huyu bwana ndiye kanileta mimi, nimeingia Chadema kuwa mgombea wa urais, basi nisubiri alau tuagane naye. Yumo mahabusu, yeye akarudi nyumbani. Sasa ndugu zangu, baada ya uchaguzi, wajumbe wa baraza kuu la CUF toka Zanzibar, toka bara wananijia, mwenyekiti, hali yetu sio nzuri na uchaguzi wa Zanzibar umefutwa, tunakuomba urejee. Tumemwendea katibu mkuu wetu Maalim Seif, anasema hana shida na wewe, lakini hawezi, anaona haya, anaona aibu kuja kukueleza kwamba rudi. Mimi nilikataa, nikasema jamani, mimi nishajiuzuru, nafanya shughuli zangu, sina haja ya kurejea tena huko. Baada ya kuona kwamba uchaguzi wa Zanzibar umeharibika na umefutwa, na kauli yeyote huku bara hamna anaitoa kauli kusema kwamba uchaguzi wa Oktoba 25, 2015 matokeo yake yaheshimiwe. Mimi nilizungumza na katibu mkuu, nikasema naenda kulizungumzia swala hili. Nikaenda kulizungumzia. Seif Sharif kanitumia ujumbe kwenye email, ananishukuru kwa kauli niliyoitoa. Baraza kuu linakutana, wananiita nishiriki, mpaka tukakubaliana wawakilishi ambao wameshatangazwa wameshinda waende kufungua kesi kusudi tuwe na wawakilishi Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kurejea ndani ya chama ilikuwa baada ya kuombwa, na hali yetu ilikuwa mbaya, kwenda kukinusuru chama. Nikaandika barua kwa sababu najua katiba yetu kwamba mwenyekiti ukijiuzuru huwezi kujiuzuru kwako kutakamilika pale mkutano mkuu uliokuchagua ukiridhia swala hilo. Na nikajua mkutano mkuu ukiitwa itabidi mambo yote haya yawekwe hadharani. Baada ya kupata shinikizo toka wajumbe wa baraza kuu la chama cha CUF, ndipo nikaporidhia kutengua barua yangu ya kujiuzulu kwa sababu mkutano mkuu ulikuwa bado haujaitwa. Mimi nikidhani nawasaidia wenzangu. Nilipoandika ile barua, katibu mkuu alipoipata akashtuka, akawa mbogo. Kumbe ule utaratibu wa kumleta Lowassa ilikuwa njia mojawapo ya kutaka kukiathiri chama cha CUF upande wa Tanzania Bara. Nimeandika barua, yeye akanijibu kwamba bwana, usubiri nizungumze na wanasheria wa chama. Baada ya mazungumzo na wanasheria wa chama takujibu. Sikupata jibu mpaka mkutano mkuu wa chama unaitishwa. Umeitishwa mkutano mkuu wa chama, mimi sikukaribishwa. Lakini wakati mkutano mkuu unaendelea, wajumbe wakanipigia simu, uje, kwa sababu hapa imesomwa barua, tunahitaji uje uthibitishe kama hii ni barua yako kweli. Nikatoka na dereva wangu nikaenda kwenye mkutano mkuu wa chama. Nimefika pale, walinzi wa chama wamenikaribisha, nimeingia ndani ya mkutano mkuu. Nani mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama? Julius Mtatiro. Julius Mtatiro ndio mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama cha CUF, ndio anaandaliwa aje kuwa mwenyekiti wa CUF. Nikafika pale, wajumbe wanasema mwenyekiti amefika, aulizwe kama hii ni barua yake kweli, na tuna maswali ya kumuuliza kwa nini aliiandika. Mtatiro mwenyekiti anazungumza na Sefu. Walipoona kwamba hoja zinakuwa nzito, wakaamua kuahirisha. Wameahirisha mkutano. Ilikuwa kama saa 9 hivi. Wakasema tunarudi baada saa 10 tutakuwa tumerudi hapa. Mimi nikabaki na wasubiri. Wamerudi saa 12 kasorobo. Wakasema sasa tayari habari ya mjadala umeshakwisha, tunapiga kura. Kabla kura zijapigwa, wametangaza matokeo ya kura kwamba mkutano mkuu unakubali mwenyekiti kujiuzulu. Kabla hata kulitangaza rasmi, mkutano mkuu tayari umevurugika, watu wanatimuana. Seif Sharifu, Mtatiro wakaingia mitini, wakakimbia, wakatoka kwenye mkutano. Baada ya hapo tukawa tuna mazungumzo, lakini tena tukapeleka swala hili, wajumbe wa mkutano mkuu wakalipeleka swala hili kwa msajili wa vyama. Msajili wa vyama ile barua akampelekea katibu mkuu. Katibu mkuu kamsifu msajili wa vyama kwa kumpelekea ile barua, na kamsifu kwa kusimamia vizuri sheria ya vyama vya siasa. Pakawa na mjadala. Baada ya mashauriano ya muda, msajili akatoa msimamo wake kwamba kwa kuzingatia katiba yenu, mwenyekiti halali wa chama ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye alichaguliwa 2014 kama alivyochaguliwa katibu mkuu mwaka 2014. Wenzetu wakaanza sasa, Maalim Seif akaanza kufungua kesi. Kafungua kesi zaidi ya 39 kutuzuia tusifanye shughuli za kisiasa, lakini hatimaye kesi zote hizo zikawa zimeporomoka. Hatimaye mahakama ikaamua kwamba mwenyekiti halali wa chama cha CUF ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ndugu zangu, nayaeleza haya kwa sababu hapa Tunduru pamekuwa na utaratibu mzima sana wa kuweza kutuvuruga katika chama chetu, kupandikiza uongo, kupandikiza fitna. Lakini Mwenyezi Mungu mnafiki anamuonesha mapema sana. Ndugu zangu, kuna wanachama wetu wamerubuniwa, wamekwenda ACT. Huyu Julius Mtatiro ambaye ndio alikuwa mwenyekiti anataka kuzuia wajumbe wasijadili barua ya kujiuzuru uwenyekiti, na ndiyo akapewa uwenyekiti wa muda. Haikuchukua muda, ameingia CCM, na baada ya kuingia CCM katunukiwa ukuu wa wilaya ya Tunduru.
Ambako CUF ndio ngome, kwa lengo la nini? Kwenda kudhoofisha CUF Tunduru. Liko wazi hili. Tulikuwa na madiwani hapa, ghafla wameenda CCM, wanaenda kuunga mkono juhudi. Juhudi gani wanazoziunga mkono? Za kuwapa umasikini wakulima wa korosho wa Tunduru. Watu wamepewa umasikini, bei imeporomoka, stakabadhi ghalani, watu hawapati malipo yao, na wale wameahidiwa sijui wangapi walipita kwenye kura za maoni za CCM. Ndugu zangu, huyu ndio alokuwa Seif Sharifu anamsimamia kwamba Julius Mtatiro amwandae awe mwenyekiti wa CUF taifa. Sasa yeye ni CCM, ameletwa Tunduru kwa ajenda ya kuimaliza chama cha CUF. Wako wengine wamekwenda ACT. Ndugu zangu, ACT walipoanzisha chama, Zitto Kabwe anaeleza kwamba itikadi ya ACT ni kufata nyayo za Mwalimu Nyerere, ujamaa wa Mwalimu Nyerere. Ndiyo anaeleza. Seif Sharifu anasema Mwalimu Nyerere, muungano huu ni njama za Mwalimu Nyerere kuimeza Zanzibar. Sasa watu hawa fikra gani zinazowaunganisha? Hawana sera wala itikadi inayowaunganisha. Seif Sharifu hivi sasa anasema anamuunga mkono mgombea wa Chadema. Alipokuwa anahama chama, Chadema ilikuwepo. Kwa nini hakwenda Chadema? Amekwenda ACT kwa kutegemea kwamba ataimaliza ACT Tanzania bara. Chama kimekutana cha ACT, mkutano mkuu umemteua Bernard Membe kuwa mgombea wa urais wa ACT. Kajaza fomu na picha yake ipo. Viongozi waloitisha mkutano mkuu wanasema wao wanamuunga mkono mgombea wa Chadema. Ndugu zangu, ACT sio chama. Kama una chama kinaitisha mkutano mkuu na kinateua mgombea wa urais, katikati nyie wenyewe mloitisha, na mkutano mkuu ukishafanya maamuzi, mkutano mkuu ndiyo ngazi ya juu kabisa ya chama. Sasa kama hamuheshimu katiba yenu, mtaheshimu katiba ya nchi? Na ndugu zangu, kwenye uchaguzi mkuu ukiwa hauna mgombea urais, maana yake hautaki kuchukua dola. Kama unataka kuchukua dola, lazima uwe na mgombea urais aeleze sera za nchi. Huwezi ukaanzia chini tu hapa, udiwani, ubunge, huna mgombea urais. Sera gani ambazo, maanake lengo la uchaguzi mkuu unajitahidi uweze kuingia kushika dola ili uwe na sera za kitaifa, uwe na serikali kuu, ujue Tunduru hapa sera ya korosho itakuwaje. Sera ya korosho haitungwi na halmashauri, inatungwa na serikali kuu. Ndio maana unahitaji kuwa na wabunge kwenda kuitetea swala zima la korosho. Ndugu zangu, nimeyaeleza haya kwa sababu pana propaganda kubwa imepitishwa hapa. Aliyetakiwa kuwa mwenyekiti wa CUF Ndio mkuu wenu wa wilaya hivi sasa. Ndugu zangu, nahitaji hili mlielewe, mlielewe. Chama cha CUF kinasimamia haki sawa kwa wananchi wote. Nimekuja Tunduru kuomba kura. Naomba kura kwa sababu vijana wa Tunduru mnasema vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Basi ndugu zangu, mwenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na sera za haki sawa kwa wananchi wote. Ndugu zangu, kwa nini vyuma vimekaza? Mzunguko wa fedha umekuwa ni mdogo. Ajira serikalini imepungua. Kuna watu waliachishwa kwa sababu wana vyeti, wengine vya darasa la 7, wameenda mpaka chuo kikuu wamemaliza, lakini huku chini alihushi cheti cha darasa la 7, wameachishwa kazi. Hawa wafanyakazi wa serikali miaka 5 yote hii hawajaongezwa mishahara. Idadi ya wafanyakazi haiongezeki hata kwenye sekta ya afya. Hatuna wauguzi wa kutosha, hatuna madaktari wa kutosha. Kuna madaktari wamefaulu, wamehitimu, hawajaajiriwa.
This is BMTV online channel.